Kombora ambalo limeua watu 50 huko Ukraine. Sehemu ya kwanza. Sasa ni siku zaidi ya 45, bado vita inaendelea kwa kujikita ukanda ule ule kusini na mashariki, hasa jijini Luhansk, sehemu ya jimbo la Donbas. Na mjadala mkubwa sasa umehamia kwenye shambulio la kituo cha stesheni ya treni cha Kramatorsk lililofanyika hivi karibuni. Shambulizi hili limehusisha kombora la Tochka-U na kuwa zaidi ya raia 50, na inadaiwa muda huo kulikuwa na raia 4,000 wakisubiri treni ya kuondoa eneo la mapigano. Hii ni moja ya ruti zilizokubaliwa na pande mbili katika majadiliano yao kuruhusu raia kuondoka eneo la mapigano. Kwa hiyo upigaji wa kombora hapo hauna excuse yoyote na unaangukia kwenye uhalifu dhidi ya binadamu na hata uhalifu wa kivita kabisa. Kila mmoja anamtupia lawama mwenzake, ndo amerusha kombora akijiepusha na lawama pamoja na makosa mazito haya. Kujua nani muhusika kwa sasa ni ngumu, sababu vita inaendelea na hata uchunguzi huru kufanyika ni hivyo hivyo, ni ngumu kutokana na mapigano makali yanayoendelea Luhansk. Ila zigo la miiba limeegemea sana kwa Urusi, ndo muhusika kutokana na sababu kuu nne. Moja, ndiye anayeongoza kwa kurusha makombora usiku na mchana. Mbili, ndiye mvamizi. Tatu, waathirika sio raia wake. Na nne, nguvu kubwa ya maadui zake, yaani mataifa ya magharibi katika kujenga hoja, ndiye kupitia vyombo vyao vya habari vinavyoongoza kufuatiliwa duniani. Hebu tuangalie kwa jicho la tatu. Tochka-U ni kombora lililoanza kutumika kwa mara ya kwanza miaka ya 1980, ikimaanisha kipindi cha Umoja wa Kisovieti, na ulipovunjika mataifa yote mawili yakawa na makombora haya na mengineyo pamoja na teknolojia za utengenezaji. Ndo maana tunaona silaha zao zinafanana na mmoja akimnyang'anya mwenzie anaitumia hapo hapo bila haja ya maelekezo, mafunzo yoyote. Kwa mara ya kwanza Tochka-U ilisikika kutumika tarehe 14 Machi 2022 na jeshi la Ukraine dhidi ya waasi wa Donetsk, sehemu ya Donbas, na kupelekea mauaji ya watu 17. Baada ya hapo haikusikika tena mpaka hivi karibuni. Kirekodi, Urusi na waasi wa Donbas waliacha kutumia Tochka-U mwaka 2019 baada ya ku-upgrade kwenda Iskander. Zote hizi ni masafa mafupi, ila Iskander ni best sababu hiyo nyingine ni extremely inaccurate. Na imani yangu kubwa hata tukio la Kramatorsk halikufanyika makusudi na aliyefanya, bali lilikosea lengo kutokana na huo udhaifu. Ila tukumbushane, hata kama Urusi na waasi wameacha kutumia muda mrefu kidogo, bado haimaanishi hawawezi kutumia. Pia siwezi kuiweka kwenye kundi la false flag kama tukisema Ukraine imefanya hivyo kutokana na kukosekana ground zake. Mfano, ingetaka lazima ingetumia makombora yanayotumiwa na Urusi sasa vitani ili kushawishi zaidi na kusiwepo shaka lolote. Kwa mantiki hiyo, tunarudi pale pale, labda ilikosea lengo na ili kujiweka mbali ikamtupia lawama Urusi, ikijua kabisa dunia itaamini. Kwa wao sio rahisi kukubali, sababu watampa nafasi nzuri ya adui yao kutumia kama fimbo kukana matukio yote iliyowahi kutuhumiwa, hata kama ilifanya kwa kurejea hapa. Yaani kila watakachotuhumiwa hawatatumia nguvu kubwa kukana zaidi ya kurejea ishu ya Kramatorsk kutukumbusha ni yeye mwenyewe kwa michezo yake. Mpaka hapa unaweza ukawa unapata picha fulani hivi, ila baki nayo kwanza, tukisubiria uchunguzi huru, maana kwenye vita hii ujasusi unacheza nafasi kubwa sana, na wote mipango na mbinu zao zinafanana, sababu muasisi ni mmoja, KGB. Jambo la pili kwenye kiporo linalomhusu mwanamama hatari kutoka upande wa Urusi tutaliangalia hivi karibuni, inshallah. Mwisho. Imeandaliwa na Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.